Ni kweli leo tunashuhudia kunako majira ya saa 10 tutakuwa tunashuhudia pambano kati ya Azam pamoja na Simba pale CCM Kirumba Mwanza, na ninaamini mchezo hautakuwa rahisi, mchezo utakuwa ni mgumu. Nikianza kuona ni kweli Simba amesajili na amesajili wachezaji wenye ubora wala juu. Nikiangalia Azam FC pia amesajili wachezaji wenye ubora wala juu, wanatoka katika mataifa mengine yenye ubora kabisa. Kuna wachezaji wanatoka Ulaya wamesajiliwa na Azam. Ninaamini kabisa kwamba mchezo utakuwa ni mgumu na utakuwa mchezo mzuri sana. Lakini Simba amekuwa na matokeo mabovu sana kwa Azam. Tukiangalia katika misimu iliyopita kwenye Premier League pamoja na FA, Simba amekuwa na matokeo mabovu na hajapata ushindi wote dhidi ya Azam, ila alifichiki liko wazi. Lakini pia tunaona Simba pia amejaribu kufanya michezo kama mitatu, tumeangalia kwenye Tembo michezo mitatu iliyopita, Tembo amefanya vizuri, kapata ushindi mzuri kwenye FA. Kwenye ligi tumeangalia amecheza na Mashujaa kule Kigoma akapata ushindi wa goli 1. Amecheza na Tabora United ya hapa amepata ushindi wa goli 4. Kwa hiyo ninajaribu kuona hizi mechi tatu kwa Simba zimemtengenezea momentum nzuri ambazo psychologically tu zitawatengeneza wachezaji kuwa na ile spirit ya kuendelea kupigania kwa ajili ya matokeo ya leo. Ninaamini kutokana na matokeo ya mechi tatu zilizopita, Simba leo ataingia akiwa wa moto, lakini naamini pia kocha Benchika ataingia kwa tahadhari kubwa sana. Historically tu ni kwamba Simba ana matokeo mazuri kwa Azam. Ninaamini leo atacheza kwa tahadhari sana na inawezekana mchezo kuwa mgumu sana.
Michezo mitano ya mwisho Simba ameshinda michezo mitatu, amedraw na Namungo, lakini pia kuna mchezo mwingine hapa kati amedraw, lakini Azam michezo yote mitano ameshinda. Hii pengine inaweza ikamtengenezea mazingira magumu kwenda kupata alama tatu mbele ya Azam FC Simba.
Nikubaliane na wewe kwamba ni kweli michezo mitano iliyopita Azam ni kweli amescore amepata ushindi, lakini pia katika michezo mitano Simba amepata ushindi katika michezo mitatu. Kuna kitu kiko hivi, saikolojia kiko hivi. Timu inapata goli moja au goli la kwanza, alafu timu inakuja kusawazisha. Mara nyingi timu inayosawazisha ndio inakuja kuwa na momentum kubwa sana, ile moral ya ala juu sana. Ninaamini katika mechi tatu ambazo zimepita ushindi wa Simba ninaamini umeongeza chachu kubwa sana, na inawezekana hata kuliko hata ushindi wa Azam waliopata katika mechi tano. Maana inawezekana Azam amechukulia kama swala la kawaida katika ushindi kupata matokeo. Katika hizi mechi tatu najaribu kuona Simba kuna kitu ambacho anaenda kukifanya. Ninazungumzia kwa sababu ya ubora wa Simba, ana kikosi ambacho kwa kweli kuna maingizo mapya, wachezaji kama wawili au wanaweza kuwa watatu ambao wanaenda kukutana na Azam kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ninajaribu kuona inawezekana kwa mechi ya leo kukawa na mpira tofauti kabisa na jinsi tulivyofikiria. Lakini wakati huo pia tukijua Simba ana michezo 12 na pointi 29. Kipindi hicho Azam ana mechi 13 ana pointi 31. Simba anataka ashinde mchezo wa leo ili awe na pointi 32. Azam anataka ashinde leo ili aendelee kumpa gap, lakini Simba ana mchezo mmoja, kwa maana kwamba yuko nyuma kwa mchezo mmoja. Ninajaribu kuiona Azam atakuwa na pressure kubwa sana kwa sababu Simba anakuja ili amuondoe katika nafasi ya pili. Lakini yote na yote niseme tu ni kwamba mazungumzo, habari za falsafa mwalimu yote atabaki katika makaratasi. Uwanja asilimia 90 au asilimia 100 zitakuwa na asilimia dhaki. Mchezo ni makosa. Kama Simba atafanya makosa ndani ya dakika 90, lolote linaweza likafanyika. Kwa hiyo makaratasi na takwimu zitabaki kuwa katika makaratasi, dakika 90 uwanjani zitabaki kuwa na asilimia dhaki.
Feisal Salum Fei Toto akiwa na Young Africans aliwafunga Simba katika uwanja wa CCM Kirumba. Sasa hivi yupo Azam FC na leo anaenda kucheza katika mchezo wa leo. Prince Dube ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakisumbua Simba na wakiscore katika mechi hizi kubwa wanapokutana Simba na Azam. Hii leo pengine Benchika, kuna haja ya kuwachukulia tahadhari wachezaji hawa wawili ambao wameonekana wakiscore dhidi ya Simba?
Ni kweli nirudie kusema kwamba ni kweli Azam ina wachezaji wakubwa, lakini pia na wachezaji ambao ni kweli wamekutana na Simba zaidi ya mara tano, na kila akikutana ni kweli Simba lazima amtandike au Simba lazima apigwe. Hatuna shaka na Prince Dube ni kweli mechi kama mbili kama tatu nimekuwa naona lazima ipige Simba, lakini naamini kabisa kwamba Simba ni timu ambayo ina benchi la watu na wanalijua hilo, wanalitambua. Technical wameshaangalia madhaifu ya Simba, lakini pia wameshaangalia ubora wa striker wa Azam. Ninaamini mwalimu kuna kitu atakachokuwa amekifanyia kazi, na kama wanachezaji watacheza kwa kufuata falsafa na maelekezo ya mwalimu, kuna kitu ambacho wanaenda kukifanya, bali uwezo wa mchezaji mmoja mmoja utabaki. Niendelee tu kusema kwamba mbinu za mchezaji mmoja mmoja na makosa yatakuja kuamua mchezo.
Naam. Swali la mwisho, ukiachana na uzito wa mchezo kuwa Mzizima Dabi na pia ukaachana na nafasi ambayo wote wanaigombania, ni kitu gani kingine ambacho pengine unakiona kinaenda kupa uzito mchezo huu wa leo?
Kitu ambacho kinaenda kuupa uzito mchezo kwanza ni dabi. Lazima kuna uzito. Na hii ndio dabi ya pili katika Premier League ya Tanzania. Tuachana Simba na Yanga, ya pili, dabi ya pili ni Azam pamoja na Simba au ni Azam pamoja na Yanga. Hilo halifichiki. Kwa hiyo dabi inaenda kuongeza uzito kwamba ni timu ambazo kwa kweli leo zinakutana na kila mtu anataka kuona. Lakini uzito wa pili utakaojitokeza kwa siku ya leo ni kwamba Azam yuko nafasi ya pili na pointi zake 31. Simba yuko nafasi ya tatu na pointi zake 29. Kama Simba atashinda mechi ya leo ataenda nafasi ya pili. Kama Azam atapigwa mchezo leo ataenda nafasi ya tatu. Kwa hiyo ninajaribu kuona kuna moja drop, kuna moja atapanda. Kwa hiyo pia kuna uzito fulani ambao unaenda kuonekana katika siku ya leo.